Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo naamini kwamba unahitaji kufanikiwa, unahitaji kufika mbali, unataka kuwa ni mtu bora wa thamani kwa kutokea hapa duniani. Lakini leo nataka kwamba kuna mambo lazima ufuatilie, uyajue, uyaelewe na uyafanyie kazi ili yaweze kuanza kutengeneza picha mpya, sura mpya na muonekano mpya wa maisha yako. Maisha yako hayahitaji kuwa ni mtu wa jana, ni yule yule. Kila siku ya Mungu hakikisha unafanya mageuzi kwenye maisha yako, unafanya mabadiliko, unafanya baadhi ya amendment, na hii itakusaidia kwamba kila siku uzidi kupanda viwango. Mafanikio, maendeleo ni hatua ambayo inahitaji kila siku ufanye jambo la tofauti zaidi ya jana. Sasa leo nataka ujue mambo manne ambayo kama unataka kufanikiwa, kufika mbali na kuwa mtu bora, hakikisha haya mambo unayafanya kila siku na kwa mwendelezo. Kitu cha kwanza kabisa, jitahidi kula vizuri, kujali afya yako, kutunza mwili wako, afya ya akili, mwili na nafsi yako. Ina maana gani? Kwamba kwenye afya ya akili hakikisha unakula vyakula ambavyo vinajenga ubongo wako, kama ni samaki, kama ni nini. Lakini pia afya ya akili, jitahidi unaondoa mawazo yote ya stress, stress ya maisha, kuwaza pesa, bali acha pesa, maisha yaanze kuwaza wewe. Lakini pia afya ya akili ni kuanza kutafakari, kuwa na uwezo wa problem solving, kuwa na nguvu ya kutatua matatizo ambayo yanakuwa yanakukabili. Lakini afya ya mwili, unajali afya yako, unakula vyakula vyenye carbohydrates, protein, minerals, lakini pia na viungo mbalimbali ambavyo vinaongeza kinga yako ya mwili. Hii itakusaidia. Lakini kiroho, jitahidi kuwa karibu na Mungu wako ili azidi kukusimamia kwa kila hatua. Mafanikio bila Mungu ni sawa na hakuna. Lazima pambana, uwe na Mungu ndani yako, atakusaidia sana na hautoweza kurudi nyuma hata baada ya kufika mbele au baada ya kufanikisha jambo fulani. Lakini cha pili, tengeneza ratiba yako mapema asubuhi. Yaani ratiba yako ukishaitengeneza, hakikisha unaifuata. Kama ni ratiba ya asubuhi, mchana na jioni. Ni kama ni mabadiliko kidogo, lazima na wenyewe unakuwa unayapanga hata kabla ya siku yake kuja. Ndio maana nataka nikwambie kwamba mafanikio ni ratiba, mafanikio ni vipaumbele, mafanikio ni mipango. Usipokuwa unatengeneza ratiba ya nini ufanye kwa wakati gani, kwa muda gani, basi utajikuta kwamba unafanya hichi hakijaisha, unaleta hichi hakijaisha, unaleta hichi. At the end of the day hautopata matokeo yoyote kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu ni kuacha tabia ya kuwa unapenda kugairisha au kusitisha mambo. Inawezekana umekuwa na kasumba kwamba umefanya kitu baada ya kuhisi kama umeboreka, kama umechoka, kama unahisi uzembe, uvivu, basi unasema nitakiacha, nitakifanya kesho, nitakifanya kesho kutwa. Basi si muda upo. Lakini nataka nikwambie mafanikio ni kujitesa. Mafanikio ni kuamua kuumia hata kama muda mwingine unahitaji kupumzika. Ukiwa ni mtu ambaye kwamba nahitaji mwili wangu upumzike, nahitaji nifanye. Kwa hiyo utajikuta kila siku unasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya mwakani. At the end of the day ile ndoto inakuja inakufa na unashindwa kupiga hatua kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, lazima upate muda wa kupumzika. Hakuna mwili ambayo ni mashine isiyotaka kupumzika. Hata mashine yenyewe ikifanya kazi kwa mfululizo inanoka, na inawezekana ije ikose ubora au ije haribike na ije kugharimu sana kuja kuitengeneza. Ndio maana hata akili yako ni mashine tata, mwili wako ni mashine tata. Afya ya akili yako inahitaji itulie ili iweze kuchakata mipango, itatue matatizo na ije na suluhu ya mambo ambayo yatakusaidia ufanikiwe kirahisi sana. Mimi naitwa Johaness John. Ningependa zingatia haya mambo manne. Ukiyazingatia na ukawa unayafanyia kazi kila siku ya Mungu, basi nakupa uhakika ndani ya wiki moja utaanza kupata matokeo na utajiri utaanza kubisha hodi kwenye maisha yako. Asante sana and see you on the next lesson.